Karibu tena mpenzi msikilizaji kusikiliza simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Hii ni sehemu ya 23. Tujikumbushe kidogo sehemu ambayo tulikuwa tumeishia. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo binti Catherine, Jumbe pamoja na Senabo walikuwa wamempola fedha zote mzee Mahmudu. Sasa walikuwa wamemwacha peke yake. Mzee Mahmudu anaamua kuomba msaada kutoka kwa Afande Jerry ili aweze kuwakamata wakina Senabo, Jumbe pamoja na Catherine. Sasa tuendelee na simulizi yetu ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea hapo. Mzee Mahmudu baada ya kuliona gari lile ambalo lilikuwa linakuja mbele yake, alipunga mkono juu ili kulisimamisha gari hilo ambalo lilikuwa kasi sana. Alisogea pembeni ili kuepuka kukwanguliwa na gari hilo, na kama bahati hivi gari lile lilisimama na dereva huyo alishusha kioo na kutoa kichwa nje. Mzee, kuna nini? Alimuuliza mzee Mahmudu. Samahani ndugu yangu, gari langu limepata changamoto kidogo hapa, naomba msaada wako tafadhali. Mzee Mahmudu alieleza tatizo lake. Msaada gani mzee wangu? Mbona mimi sio fundi, labda nikupe namba ya fundi wangu anaweza kukusaidia, alisema mtu huyo. No, naomba lifti tu, kuhusu matengenezo nitajua mimi mwenyewe cha kufanya, alisema mzee Mahmudu. Sawa, twende mzee, hilo wala halina shida. Fanya haraka kidogo maana kuna mtu namuwahi mjini, alisema mtu huyo na kumruhusu mzee Mahmudu apande kwenye gari lake bila wasiwasi wowote ule. Na kuona uko sawa mzee, kulikoni? Maana gari naliona liko vizuri ila wewe hauko sawa. Mtu huyo alimuuliza mzee Mahmudu baada ya kumuona kama amechafukwa hivi. Alikuwa na damu kwenye nguo zake, kitu ambacho kilimfanya mtu huyo kumuuliza. Hakuna kitu kijana wangu, sema nini? Wakati najaribu kufanya matengenezo spana ilinifanya umafia sana kiasi na nashindwa hata kukuelezea. Majibu ya mzee Mahmudu yalimfanya dereva huyo atabasamu kidogo, kwani alihisi alikuwa anadanganywa waziwazi. Aliamuka kimya kupisha safari izidi kuendelea. Safari ilisonga na ndani ya dakika kadhaa walikuwa tayari njia panda wakikunja kuelekea Niamey. Sijui tuko pamoja mzee wangu, mimi naelekea jijini, aliuliza mtu huyo. Na mimi naelekea huko huko, kwani wewe ni mgeni wa hapa nchini? Aliuliza mzee Mahmudu. Kwa nini unauliza hivyo? Naona kama ni mgeni vile, maana kuniuliza wakati mzee Mahmudu ni mtu famous sana, kila kona anafahamika, alisema mzee Mahmudu. Umaarufu wako sio kwamba kila mmoja anakufahamu. Hujawahi ona kuna mtu ni maarufu sana lakini katika sehemu nyingine huwa hawamfahamu kabisa, japokuwa yeye ni maarufu. Dereva huyu alimuuliza mzee Mahmudu ambaye alitaka kulazimisha umaarufu. Hakuna kitu kama hicho kijana wangu, mtu maarufu asijulikane mtaani kwake kweli? Una utani wewe, alisema mzee Mahmudu. Basi tuliache hivyo, lakini ukweli unabaki pale pale. Mazungumzo yaliendelea mpaka pale ambapo simu ya mzee Mahmudu ilipoita. Mzee wangu, unajua kuwa unanizingua wewe, alisema Afande Jerry. Kivipi Afande Jerry? Wewe umenipa namba ya gari ambayo mtandaoni haipo, ndio nini? Alilalamika Afande Jerry. Haipo kwani au nimekosea kuisoma? Alisema mzee Mahmudu huku akiwa hana uhakika na ile namba ambayo alikuwa amempatia Afande Jerry. Unaniuliza mimi tena badala ya wewe kutoa jibu? Afande Jerry aling'aka. Kwa hiyo tufanyeje hapo, maana wakituponyoka ni majanga, alisema mzee Mahmudu huku akionekana kwamba kama amechanganyikiwa hivi. Nitakupigia, ngoja nifanye mchakato mmoja hivi. Afande Jerry alikata simu na kumwacha mzee Mahmudu akiwa kaduaa mpaka aliposhtuliwa na dereva yule. Mzee wangu, mimi naitwa Majito, sijui mwenzangu naitwa nani? Aliuliza dereva huyo. Nashukuru kufahamu Majito, lakini mimi kama nilivyokuwa utambulisha hapo awali, naitwa mzee Mahmudu, ni mfanyabiashara wa mazao na mboga mboga kati ya mji wa Niamey na mji wa Dosso, alijitambulisha mzee Mahmudu. Na huku Maghreb ulikuja kufanya nini? Aliuliza dereva huyo. Kuna mzee mwenzangu anafanya naye biashara, aliniita kuangalia mzigo mmoja hivi. Mzee Mahmudu aliona bora adanganye. Simu inaita mzee.
Majito alimwambia Mzee Mahmudu ambaye simu yake ilikuwa inaita kwa muda huo. Alichukua na kuweka sikioni, na baada ya mazungumzo ya muda mrefu kidogo alimgeukia Majito. Tafadhali naomba uniache hapa hapa. Mzee Mahmudu aliomba ashushwe hapo hapo, kitu ambacho Majito hakutaka kabisa kitokee kutokana na eneo hilo kulikuwa na eneo la kutisha sana kwa sababu ya msitu mnene ambao ulikuwa mbele yake. Kwa nini ushukie hapa, uone kama ni hatari? Majito aliamua kumuuliza Mzee Mahmudu huku akisimamisha gari pembezoni mwa barabara. Usijali kijana wangu, kuna mtu anakuja hapa muda si mrefu, alisema Mzee Mahmudu. Basi nikuache pale mbele ambapo ni karibu na makazi ya watu, Majito alimwambia Mzee Mahmudu. Hapana, niache hapa hapa inatosha, Mzee Mahmudu alisisitiza. Majito hakuwa hata na zaidi la kuongea. Aliamua tu amshushe Mzee Mahmudu. Kisha alimwaga Majito ambaye alimpigia honi na kuondoka akimuacha pale pale. Alivuta taratibu mpaka kwenye mti uliokuwa mbele yake na kukaa hapo. Ndani ya dakika kadhaa kuna gari ilikuja, kisha ilisimama. Mzee Mahmudu naye alisimama kulifuata gari hilo ambao dereva wake akushuka. Badala yake alifungua mlango na kumruhusu Mzee Mahmudu aingie. Na baada ya kuingia tu ndani ya gari, gari lile liliondoka. Kuna uwezekano kweli? Mzee Mahmudu aliuliza safari ikiwa inaendelea. Yaani kama ukukosea kuzisoma basi nina uhakika watu hao walibandika namba za bandia ambazo zilikuwa na lengo maalum, Afande Jerry alimjibu Mzee Mahmudu. Tutatumia mbinu gani sasa kuwapata hawa mahewani? Mzee Mahmudu alijifuta jasho, alikuwa anamuuliza Afande Jerry. Kuna vijana wangu hapo kazini muda huu na lengo la kukupigia na kufuata ni kutaka kwenda sehemu hiyo pamoja, panaitwa Diary Pub. Diary Pub? Mzee Mahmudu alimuuliza. Unaifahamu? Afande Jerry naye alimuuliza. Ndio naifahamu, sile iko karibu na Mokemo Free Market, alisema Mzee Mahmudu. Hiyo hiyo. Kuna nini huko sasa? Kuna taarifa tumetumiwa na watu wetu kwamba kuna vijana kadhaa wako pale wanakunywa na kufanya vurugu vurugu. Hivyo ni kwamba bora nikupitie ili tukaangalie kama wanaweza kawa ndio wenyewe. Afande Jerry alieleza kilichokuwa kimemfanya amfuate Mzee Mahmudu. Kama ni hivyo, wahi afande, wasijitoroka kabla hatujafika. Mzee Mahmudu kama vile alikuwa amezinduka kutoka usingizini baada ya taarifa ile, aliamua kumwambia Afande Jerry akimbize gari kwa haraka sana waweze kufika hapo katika Diary Pub. Usijali, vijana wangu wako pale wanatusubiri sisi tu na amri yangu, Afande Jerry alimjibu Mzee Mahmudu ambaye alikuwa akitamani sana kama vile kuendesha kutokana na miguu yake kukosa utulivu pale chini. Na baada ya muda walikuwa nje ya Diary Pub ambapo inasemekana kuwa wapo kina Catherine. Mzee Mahmudu hakutaka kupoteza muda. Alishuka haraka na kumwacha Afande Jerry akiweka sawa mambo yake kabla yeye kushuka. Unakwenda wapi? Askari mmoja alimuuliza Mzee Mahmudu baada ya kumwona akija kwa kasi sana eneo lile ambalo lilikuwa limezungukwa na askari zaidi ya 10. Uone kama niko na mkubwa wenu? Mzee Mahmudu alimjibu kwa majivuno. Unasemaje wewe mzee? Askari yule alimuuliza Mzee Mahmudu huku akimsogelea. Muulize mkubwa wako. Majibu yale yalimfanya yule askari amzuie kwa kutumia bunduki yake. Mzee, acha kuingilia shughuli zetu, hebu rudi garini kule, Afande Jerry alimwambia baada ya kufika, kisha akawapa ishara askari wale waelekee ndani ya Diary Pub. Walivamia ile pub kisha wakaingia ndani ambapo walikutana na hali isiyokuwa ya kawaida. Imekuwaje? Afande Jerry alimuuliza mmoja wa wafanyakazi aliyekuwa akikusanya viti vilivyokuwa vimevurugika. Kulitokea vurugu baina ya wateja wetu ambao hawakutaka mtu yeyote kuingia ndani zaidi yao. Hilo liliwakera waliokuwa nje, wakaanza vurugu ambazo zimezaa uharibifu kama mnaouona hapa, alijibu mhudumu huyo. Ninyi si niliwaambia kwamba hakikisheni hatoki mtu hapa ndani, imekuwaje hakuna mtu? Afande Jerry aliuliza huku akiwa anamwangalia mmoja wa wateja ambaye alikuwa amemezwa sana pale. Walipoona askari nje, walimkamata meneja wetu na kumshinikiza waonyeshe mlango wa dharura. Mhudumu yule alimjibu Afande Jerry. Kwa hiyo wametoroka?
Ndiyo, na meneja wetu hawajamwachia, wameondoka naye, alimjibu akionyesha njia ambayo walikuwa wamepitia. Hao wanatakiwa wakamatwe kabla ya kufika mbali. Hebu kawashini magari, operation ianze. Afande Jerry alimwambia kijana wake ambaye aliwaambia wenzake ili watoke nje kuanza kuwafuatilia watu hao. Mpaka sasa hatujajua watu hao ni wakina nani. Je, ni wale wakina Catherine ambao walikuwa wameiba mkwanja wa kutosha kutoka kwa Mama Burudani? Au ni wakina nani ambao walikuwa wamefanya vurugu hiyo? Hebu tuendelee na ngoma hii nzito ya muuaji mwenye barakoa. Hebu niambie, watu hao walikuwa ni wangapi? Afande Jerry aliuliza tena baada ya vijana wake kutoka nje. Walikuwa watatu na mmoja kati yao alikuwa ni mwanaume, na kwa inavyoonekana ndio kinara, maana alikuwa anatembeza ngumi si kawaida. Kijana huyu alimjibu Afande Jerry ambaye hakutaka kusubiri zaidi ya kutoka nje kwa haraka sana. Alikimbia mpaka kwenye gari lake. Kulikoni afande? Mzee Mahmudu alimuuliza, lakini hakujibu chochote zaidi ya kupiga simu yake huku akiondoa gari lile kwa kasi ya ajabu. Lete habari, aliuliza. Hakuna dalili mkuu, upande wa pili ulijibu. Hakikisheni unapatikana hao, Afande Jerry alitoa amri kisha alikata simu yake. Turudi kwa Catherine. Waliingia katikati ya msitu na kumtelekeza yule meneja wa Diary Pub ambaye walikuwa wamemteka na kurudi barabarani, huku sura zao zikiwa zimechafuka kwa damu. Uelekeo wa Doso huko Niamey hakuna utulivu mpaka sasa, Catherine aliwaambia wenzake huku akiwa nyuma ya usukani. Lakini huoni kama kuna sababu ya kutulia huku msituni, maana nina uhakika kabisa tutakuwa tunafuatiliwa. Senabo alimuuliza Catherine. Nalijua hilo mdogo wangu, lakini huku polini ndio hatari zaidi, hivyo tutatumia maarifa ya kila aina mpaka tufike kule bila kipingamizi, alisema Catherine, huku sauti yake ikionekana kama alikuwa amebanwa na kifua. Hakuna cha kuogopa ndugu zangu, tusonge mbele, safari bado changa sana, Jumbe aliongea huku akiwa anajifunga kitambaa mkononi. Alafu wewe ndio umeleta yote haya, Senabo alimwambia Jumbe. Si wakati wake huu, hebu acheni kulaumiana sasa, Catherine aliwatuliza. Gari lilitimua vumbi kutoka kule polini na kuingia barabara kuu. Walikwenda kama kilomita 20 hivi, wakakutana na kivumbi kingine. Hawakuwa watu wengine, bali walikuwa ni vijana wa Afande Jerry ambao walikuwa wameweka kizuizi ambapo kila gari lilikuwa linapita pale lilikuwa lazima likaguliwe. Jamani, kumekucha, oneni kule, Catherine aliwaambia wenzake baada ya kuona magari mbele yao. Tufanyaje hapo sasa dada? Senabo aliuliza. Tunakwenda kuchora draft pale pale walipo, jiandaeni kwa shambulio, Catherine aliwaambia wakina Jumbe. Imekwisha hiyo kiongozi, wacha tufike, Jumbe alimjibu huku akikagua bastora yake. Walifika mpaka pale na kusimamishwa ambapo walielekezwa sehemu ya kusimama. Walisimama na kusubiri mwongozo kutoka kwa wale askari. Na baada ya muda alikuja mmoja na kugonga kioo. Bila kusita, Catherine akiwa ndani ya kilemba chake kilichokuwa kimeambatana na miwani ya macho. Habari yako? Salama. Tunaomba kitambulisho chako tafadhali. Askari huyu aliongea huku akichungulia mule ndani na kuona kama alikuwa amebeba nini. Okay, sawa, Catherine alimjibu huku akiwa anainama chini. Huku alikuwa anamkata jicho la pembeni kuona amesimama vipi yule afande. Baada ya kuona amegeuka nyuma, aligeuka haraka sana na kuondoa gari kwa kasi ambayo ilimshangaza sana kila mtu aliyekuwa pale. Mmenishinda tabia vijana, hilo wazo mmelipata wapi? Catherine alimuuliza huku akifunga mkanda vizuri, huku akina Senabo wakitoka kwenye siti ya nyuma ambapo alijificha. Mbinu za kivita hizi dada, Senabo alimjibu huku akiruka siti ya mbele. Wakati huu kulikuwa na kivumbi kikubwa sana nyuma yao, kwani kulikuwa na gari mbili ambazo zilikuwa zinawafukuzia. Catherine aliyaona magari yao kupitia vioo vya side mirror, hivyo akakaa sawa, kisha akaanza kukimbiza gari kwa kasi ya mashindano. Fungeni mikanda tafadhali, naona kumekucha, si mnaona huko nyuma, Catherine aliwaambia wakina Jumbe.
Baada ya kufika kwenye barabara ya kwenda Magrebu, Catherine hakuona sababu ya kusonga mbele. Alikata kona na kuelekea huko. Kona ya tatu kuna kibarabara finyu hivi, ingia hapo tunaweza tukawapoteza maboya, Jumbe alimwambia Catherine. Baada ya kufika hapo, alikata kona na kuingia msituni. Huko waliingiza gari kwenye kichaka, kisha na wao wakashuka na kujificha mbali kidogo lilipokuwa gari hilo. Haikuchukua muda mrefu, gari moja kati ya mawili yalikuwa imewasili eneo lile. Tawanyikeni pande zote, Afande Jerry alitoa amri, huku naye akikimbia upande mwingine kuchukua tahadhari. Turudi kwa mchungaji Loney. Mchungaji Loney alijivuta mpaka kwenye nyumba moja hivi ambayo iko nje kidogo ya mji huo. Nyumba ilikuwa imechakaa kiasi chake, ikiwa imeezekwa kwa mabati kuukuu, lakini ilikuwa ikifuka moshi kwa juu kuashiria ndani kulikuwa na mtu. Hivyo alisogea mpaka kwenye mlango wa nyumba hiyo, kisha akaugonga. Aligonga kwa mara nne bila mafanikio. Lakini alipotega sikio lake, alisikia michakato ya mtu ikiwa inatembea ndani ya nyumba hiyo. Hivyo akapeleka jicho lake kwenye nafasi ya mlango iliyokuwa imeachana kwa kutenganishwa na mbao mbili na kuchungulia ndani yake. Alitumia mbinu zote ikiwa ni pamoja na kufinya jicho moja, kuweka mkono mwingine juu ya paji la uso kuona kama anaweza kuona chochote ndani, lakini hakufanikiwa. Lakini mbona kama kuna viashiria vya uwepo wa mtu humu ndani? Alijiuliza huku akisogea pembeni na kuchungulia. Aliangalia huku na kule kuona kama kuna mtu anaweza kumuona. Na baada ya kutokuona kitu chochote kile, arudi tena kukaa karibu na mlango ule. Hivi akitoka hapa na kunikuta atanichukuliaje? Mchungaji alijiuliza huku akiwa kainyoosha miguu yake. We baba, unafanya nini kwenye majumba ya watu asubuhi asubuhi? Sauti iliuliza kutokea nyuma yake na kumfanya mchungaji Loney kugeuka. Aligeuka kumwangalia nani aliyekuwa anamuuliza. Unanishangaa nini? Si nimekuuliza swali au hujanielewa? Alimuuliza tena baada ya kumuona akiwa anamshangaa badala ya kumjibu. Samahani mama yangu, sikuwapa kwa ubaya bali jibu swali langu, bali ndio nini? Ndio ninyi huwa mnakuja kuchora mazingira kisha kuja kufanya uporaji eh? Na hivi mmeshasikia tumeuza mazao yetu miguu na njia jamani. Sisi maskini hivi. Si mtuache tu. Mama huyu aliendelea kufoka akiwa na ndoo ya maji kichwani mwake. Mama yangu, mimi sio mtu aina hiyo. Ni kweli mimi ni mgeni hapa kwenu, lakini si kama unavyodhani. Nilikuwa nasafiri kuja hapa Lilongwe, lakini nikiwa kwenye msitu ule ule juu kule, kwenye kona nyingi nilivamiwa na majambazi ambao wamenipola kila kitu mpaka nguo zangu. Ajitetea mchungaji Loney. We, acha uongo wako, sura yako yenyewe inaonekana ni kijambazi. Ni nani akuvamia wewe? Ngoja nimuite mwenyekiti wa mtaa aje kusikiliza hayo unayoongea, labda yeye atakuelewa, alisema mama huyo. Nakuomba kwanza usiende huko kwa mwenyekiti, naomba uniamini mimi sio jambazi mama yangu. Hebu angalie kwanza. Alimzuia na kutoa kitambulisho chake cha uchungaji kisha akamkabidhi. Yule mama alitulia kidogo, kisha alikiangalia kwa muda. Alikipokea na kuanza kukisoma. Alipomaliza kukisoma, alinua uso wake na kumtazama mchungaji Loney. Ina maana wewe ni mchungaji? Alimuuliza kwa mshangao. Ndiyo mama yangu, mimi ni mchungaji wa kanisa la Jesus Our King ambalo sina uhakika kama huku kwenu lipo. Ili linapatikana nchi za magharibi ya Afrika pamoja na Tanzania, Kenya, Rwanda. Tanzania katika mkoa wa Mbeya ikiwa ndio makao makuu ya kanisa hilo. Mchungaji Loney alitoa ufafanuzi baada ya kuona yule mama kama hivi alikuwa ameshaanza kumuelewa. Karibu sana baba mchungaji, lakini hapa kwetu ni kuna utaratibu. Akifika hapa mgeni lazima kutoa taarifa kwa viongozi wa mtaa, hivyo ngoja nimtafute kwanza mwenyekiti. Mama huyu ambaye alimchanganya mchungaji Loney, ambapo pamoja na maelezo marefu lakini hakuweza kumuelewa. Kuna haja ya kusubiri kitambulisho changu kweli hapa? Na kama huyu kiongozi akifika hapa ataongea nini? Na siwezi kujua ameweka utaratibu gani hapa. Na isije kuwa najisogeza motoni mwenyewe.
Mchungaji aliongea huku akimtazama yule mama ambaye alikuwa akishia kwenye mapoli kidogo. Potelea mbali. Mchungaji akaona hana sababu ya kuendelea kukaa pale. Aliamua kuondoka kabla yule mama wa watu hajafika pale. Alitembea huku akigeuka mara kwa mara nyuma, kuona kama kuna mtu atakuwa anamfuata. Dada, habari yako? Salama, karibu. Asante, naomba glasi ya mtindi tafadhali. Awadhi aliagiza glasi ya mtindi, duka moja hivi ambalo lilikuwa linauza bidhaa zitokanazo na maziwa katika mji wa Doso. Aliletewa ule mtindi na kumkabidhi Awadhi ambaye muda wote alikuwa akikagua mazingira yale. Asante dada yangu, mbona umeleta moja, wewe je? Alisema Awadhi. Nilifuata maelekezo yako kaka, si unajua siwezi kuingilia bajeti ya mtu. Dada yule alimjibu. Okay, basi nimekuruhusu, jihudumie. Awadhi alimwambia naye achukue glasi moja. Nashukuru, lakini mimi napendelea zaidi yogurt, alisema dada huyo. Vyovyote vile, kikubwa uungane na mteja wako. Alikwenda akachukua na kurudi akiwa na kikopo cha yogurt. Kisha akaketi kwenye meza ambayo alikuwa amekaa Awadhi. Nashukuru kaka. Usijali. Ni mgeni eh? Dada yule alimuuliza Awadhi. Ndiyo, mimi ni mgeni kabisa ndani ya nchi ya Niger. Nimetokea Senegali lakini ninaishi Nigeria. Oh, Nigeria, anaishi bosi wangu. Karibu sana. Umekuja kutafuta maisha au matembezi tu? Nimekuja matembezini tu. Si unajua ukifanya kazi kwa muda mrefu unatakiwa kuburudisha kidogo ubongo wako ili uweze kupa nafasi ya kuwaza upya. Hongera, mimi mwenyewe natamani sana kutalii lakini ndio hivyo tena, kazi yangu haina msaidizi, hivyo ni ngumu sana kuomba likizo. Hujachelewa sana, unaweza kumshirikisha bosi wako juu ya matamanio yako. Anaweza kukusikiliza, alisema Awadhi. Kweli eh? Dada huyo alimuuliza. Jaribu uone, Awadhi alimjibu. Alikuwa anatoa simu yake mfukoni. Senabo, mko wapi? Mimi niko hapa Doso, nimefika dakika chache zilizopita. Vipi ninyi mko wapi? Awadhi aliuliza. Awadhi, tu. Akumalizia sentensi yake. Alitulia huku simu yake ikiwa bado haijazimwa. Senabo, Senabo, we Senabo, mmepatwa na nini? Awadhi aliuliza baada ya Senabo kushindwa kuendelea kuongea. Kuna nini kaka? Yule msichana aliamua kumuuliza Awadhi, ambaye akumjibu zaidi ya kutoa business card na kumkabidhi, kisha alimpatia na pesa bila hata ya kuuliza aliyekuwa anadaiwa kiasi gani. Alipomkabidhi alitoka pale na kuelekea kwenye gari lake huku moyoni akiwa na hofu sana. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya 23 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Baada ya muda mrefu kidogo, leo tumefanikiwa kumwona Awadhi. Je, wakina Catherine wamekumbwa na nini baada ya Awadhi kupokea simu kutoka kwa Senabo kwamba wamesha sha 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 sha? Akumalizia sentensi yake. Kwa hiyo ungana nami katika sehemu inayofuata ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika simulizi hii. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas Manda. Nikumbushe kwamba usiache kusubscribe, kucomment na kushare katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika chaneli yetu. Mimi Victor Dismas niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena katika sehemu inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya 24. Bye bye.